Baada ya vuta ni kuvute ya jana kuhusu sababu ya kifo cha mwanafunzi Moses Onyoni, hatimaye mwanapatholojia Titus Ngulungu akizuka na taarifa kuwa mzunguko wa damu mwilini mwa mwanafunzi huyo ulikwama.
There was a circulatory failure, like the blood was not circulating well. Probably that is the reason why this child collapsed.
Hatua inayotokana na kufeli kwa moyo kunakosababishwa na mshtuko, hofu au woga.
But from the body you cannot know whether the person was subject to fear, fight, flight. I do not know. But you see, this can also cause such arrhythmias.
The class teacher noted that some learners were in class and others were outside. So he told them to go back to class. He started questioning them one by one. Why were you outside? Why were you outside? Even before he reached the third person, the boy collapsed and he was at the farthest end.
Vilevile akipatikana na jeraha kwenye kipaji chake ambalo anadai huenda lilisababishwa na kuanguka baada ya mshtuko, huku sampuli za ini, figo na moyo zikichukuliwa kwa uchunguzi zaidi.
The body only revealed a small trauma which was minor on the forehead. There was a small patch on the heart. I've taken it for histology.
Aidha, familia imezidi kusema kuwa hakukuwa na uwazi walipofika shuleni hapo jana baada ya kuitwa na usimamizi wa shule. Vilevile wakitaka kujua ni kwa nini shule ilichelewa kupiga taarifa ya kifo cha mwanafunzi huyo kwenye kituo cha polisi.
We didn't understand the circumstances which befall before the boy collapsed. Or maybe that one is an answer that we wish to get from the school or maybe from the teachers that were with the boy the last minute, because hao ndio waliongea naye mara ya mwisho.
Mike Chalo, TV47.
Asante sana Mike Chalo. Mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu wa habari kutoka gatuzi la Nakuru, na kisa hicho hapo ambacho anaripoti kuhusiana na kifo cha mwanafunzi Nakuru sasa kinajenga msingi wa mada yetu hii leo, ambapo tunauliza iwapo kweli shule zetu ziko salama na iwapo ni nani sasa wa kuchukua jukumu wakati ambapo wanafunzi wako shuleni na usalama wao unatatizika. Na katika kujisaidia kuchanganua na kudadavua maswala mazima, studioni wapo wataalam ambao watakuwa wakitusaidia katika kudadavua maswala mazima. Tunaye George Sikulu ambaye ni afisa mkuu mtendaji chama cha wazazi nchini. Karibu sana Sikulu studioni. Katikati yupo Mercy Gichengi ambaye ni mwanachama Elimu Bora Working Group. Karibu sana Mercy studioni. Na mwisho kabisa ni mkurugenzi kutoka Child Fund Kenya, Daktari Isa Kipera. Karibu sana daktari studioni. Na nadhani nitakuwa naanza nawe daktari. Umeona kisa hicho hapo, ni kisa tu kimoja kati ya visa saba nane visa nane ambavyo vimeripotiwa muhula huu wa kwanza, ambapo wanafunzi wamefariki wakiwa shuleni lakini katika hali tatanishi. Ni nani wa kujukumika?
Nafikiri hivi ni visa ambavyo vinasumbua sana. Na jukumu aliendi kwa mtu mmoja. Kuna vitengo hususan vitatu vinne ambavyo vinahusika zaidi. Kwanza kabisa ni usimamizi wa shule. So usimamizi wa shule, hapo kuna mwalimu mkuu, walimu wake na board of management, wale board ambao wanasimamia shule. Hicho ni kitengo muhimu sana ambacho kinahusika zaidi. Pili ni wizara yetu ya elimu, kwa sababu wizara ya elimu ina majukumu makubwa sana ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wakiwa shule wako salama na elimu yenyewe inayopeana pia ni salama. Kitengo cha tatu ni washikadau. Washikadau ni pamoja na wazazi na mashirika yasiyokuwa ya serikali na wengine wengi ambao wanahusika kwa njia moja au nyingine kuhusu elimu, usalama na yote yale ambayo yanatokea katika shule zetu hapa Kenya. Kwa hivyo ni vitengo vingi, lakini nimetaja hivi vitatu kuwa ni muhimu zaidi katika kuhakikisha usalama ya watoto na masomo yao na maisha yao wakiwa shule.
Naam. Asante. Mercy, mapema wiki hii Elimu Bora Working Group walifanya kikao na wanahabari wakishinikiza serikali kuchukua hatua za haraka Ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi umeimarishwa pale shuleni. Nitauliza tu hilo swali kwa mtazamo wako, na kama Elimu Bora Working Group, ni nani haswa wa kujukumika na ni kipi labda kinastahili kufanywa ili kuhakikisha usalama umedumishwa pale shuleni?
Asante sana. Kama Daktari Isa alivyosema, jukumu la kwanza liko pale shuleni, kwa sababu hapo ndipo matukio inayotokea kwa haraka. Kama shule haitoi habari kwa wakati ufaapo, watu wote include ule mwalimu aliyemwanzisha, all the way to mwalimu mkuu, kwa sababu kuna watu tofauti wale wana majukumu. Shule ina nani anaangalia mambo ya usalama, walifanya nini. Lakini vile alivyosema pia kuna serikali, pia kuna TSC ambao ndio wanawajibika na walimu wetu hapa Kenya na pia washikadau wengine. Na ukiuliza, kuna mahali sera zetu na utekelezaji wa sera zinatengana. Sera zipo, mikakati ipo, but watekelezaji hawapo. Kwa hivyo inapaswa wafanye juhudi ili hizi sera zitekelezwe na watu wawajibike, kwa sababu kifo kimoja nchini cha mtoto shuleni ni vifo vingi sana, haipaswi kuwepo hata moja.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Tusikie sasa kutoka kwake Sikulu, afisa mkuu mtendaji chama cha wazazi nchini. Unajua tunapozungumzia kifo cha mwanafunzi anayeathirika hata zaidi ni mzazi, kwa sababu ile simu njoo shuleni, mtoto ameaga dunia, basi inakuwa ni pigo sana kwa mzazi. Kwa hivyo wazazi, mtazamo wenu ni upi? Kwa sababu mmemwachilia huyu mtoto ameenda shuleni, sasa yuko mikononi mwa walimu. Ni nani wa kujukumika wakati ambapo mtoto anagonjeka? Kwa mfano hapa Njoro tumesikia mtoto alikuwa haisi vizuri, lakini shule ikachukua muda kuripoti kwa wazazi, wanaanza kuvutana, nani atalipa bili ya hospitali. Kwa hivyo inakuwa vipi kwenu kama wazazi?
Asante sana. Kwanza ningependa kukubaliana na daktari na mwenzangu hapa jinsi walivyosema kwamba majukumu ni ya watu wengi, lakini pia kusema kwamba mambo kama haya yanatutia sisi kama wazazi wasiwasi sana. Kwa hivyo jibu letu la kwanza kwa swali ambalo uliuliza kama shule ziko salama linakuwa kwamba basi sisi hatuoni kama shule ni salama. Na cha msingi ni kwamba kujua nani anayejukumika hata sio muhimu kama kufuata msururu wa mambo ambayo yanatakikana yafuatwe ili mambo ya kama ya afya yatatuliwe.
Naam.
Kuna mikakati ambayo inatakikana ifuatwe. Kwa mfano, kisheria mzazi ndio primary caregiver wa mtoto.
Yes.
Kwa hivyo yeye kwanza ana jukumu la kupeana habari au any information ya afya ya mtoto kwa ufasaha na kwa muda ufaao pale shuleni. Lakini anapopeana habari hiyo, ana expect ya kwamba mtoto akiwa pale shuleni, basi iwapo kitu chochote kitamtendekea aambiwe pia kwa upesi. Sasa shida ambazo tunaona ni kwamba kuna kesi ambazo tunaona ni kwamba mtoto alikuwa mgonjwa, lakini yule mwalimu hakusema. Wakati ambapo mwalimu hasemi, sasa hiyo ni kama kupuuza ile protocol. No, unapopuuza hiyo protocol unaweza kuweka yule mtoto katika hali ya hatari. La pili ni kwamba pia pale shuleni yule mwalimu, pia nimesikia walimu wakisema kwamba oh, wana watoto wengi wa kushughulikia, lakini kisheria hawana nafasi, hawajaambiwa kwamba washughulikia watoto wao peke yao. Kila darasa lina class representative. Kama ni grade 4, grade 5, grade 6, grade 9, grade 10 ina class representative. Alafu kila stream pia kisheria ina class coordinator. Kwa hivyo mwalimu hayuko peke yake.
Yeah.
Kwa hivyo sio vema pia mwalimu kusema kwamba ako overwhelmed. Uko overwhelmed kwa nini? Na kuna watu wengine pia wa kukusaidia. Ikiwa kuna shida ya mtoto, kama huwezi kupigia mzazi, mbona hukupigia class representative? Ama mbona hukumwambia yule class coordinator? Kwa hivyo sisi kama wazazi tunasema kwamba tuna hofu Ikiwa vitu institutions zimewekwa, process zimewekwa, policies zimewekwa, lakini zinapuuzwa. Huko kupuuza ndio kunaleta maafa pale shuleni.
Kwa hivyo kwa kifupi, wazazi wanasema shule zetu si salama.
Si salama.
Daktari, kutokana na kazi yenu kama Child Fund Kenya ya kulinda haki za watoto, matukio kama haya ambayo yanashuhudiwa sasa hivi nchini, muhula wa kwanza ndo tu mwaka umeanza, lakini tayari wanafunzi 8 wamefariki dunia na ni katika hali tatanishi. Matukio haya yanaonyesha nini haswa kuhusu usalama wa watoto katika taasisi zetu za mafunzo?
Kwa kusema kweli, hili ni jambo ambalo linatatanisha na ni jambo ambalo mashirika kama Child Fund, kwa sababu Child Fund ni kati ya yale mashirika ambayo yanaunganisha watu, rasilimali na taasisi kuhakikisha kwamba huyu mtoto anakuwa katika hali ya afya njema, anapata elimu, anaweza kupata ujuzi wa kujitegemea na yuko salama. Hili neno yuko salama ndilo hili ambalo sisi tunalizungumzia hapa. So yuko salama wakati anatafuta ile elimu ambayo sisi ndio tunajaribu kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapata. Kwa hivyo hata hiyo elimu ambayo mtoto ameenda kutafuta kule shule hawezi kupata elimu bora, because si bora elimu, ni elimu bora kama mwenzangu atasisitiza, ikiwa shule yenyewe haiko salama, ikiwa huyu mtoto atajihisi hayuko salama. Na ukosefu wa usalama katika shule zetu hapa Kenya umekithiri, umezidi sana. Kuna matokeo mengi. Tukirudi nyuma miaka 5 iliyopita, kuna matokeo mengi ambapo watoto wengi walipoteza maisha kwa kukosa usalama katika shule zao. So hizi matukio ambayo tunayazungumza leo hapa ya muhula huu wa kwanza wa shule uliotokea, hii wazungu wamesema is the tip of the iceberg. Kuna majanga zaidi, na haya ni yale ambayo tumeelezwa ama vituo vya habari vimeweza kupata hizo habari na kuzileta. Kuna matukio mengi ambayo hatuyapati, yanafichwa. Edha shule, wasimamizi wa shule wanajua kwamba mtoto alikosa usalama akafariki ama akaumia, lakini hawaelezi, na wanashirikiana na wazazi ambao hawajui haki za mtoto na hawajui haki zao na kuficha haya matokeo.
Naam.
So sisi kama mashirika yasiyokuwa ya serikali tunapigania kuhakikisha kwamba mtoto yuko salama kwa ile shule, na kuna vitengo tofauti vya kuleta usalama ambavyo tutazungumza wakati tukijadili haya mambo, ambapo tunatarajia shule yoyote iwe inaweza kufikia vile vitengo, vigezo vya usalama, ili wahakikishe wazazi ambao mwakilishi wao yuko hapa, mtoto akienda shule yuko salama.
Naam.
Na sisi kama mashirika ya kutetea haki za watoto tuhakikishe kwamba mtoto anapata haki zake na pia yuko salama.
Naam. Masi, Elimu Bora Working Group inashinikiza sana kurejeshwa kwa bima ya afya ya Edu Afya Insurance Scheme. Labda tuzungumzie hilo, tueleze mnaona kurejeshwa kwake kutasaidia nini katika hali hizi ambazo tunashuhudia shuleni?
Bima ya Edu Afya ilikuwa ina maana sana Kenya, kwa sababu ile bima ilipokuwa inatekelezwa ilimaanisha mzazi hawajibiki, si lazima kuwe kwa hiyo bima, mtoto mwenyewe binafsi ndiye anawekwa kwa bima. Na hiyo ilimaanisha wakati mtoto anaenda kupata huduma ya kwanza ama huduma yoyote ya dharura ya matibabu, haikuwa na uhitaji wote, pesa itatoka wapi, nani atalipa, ako na pesa saa hiyo. Hizi mazungumzo zote ambazo zinamnyima mtoto ile matibabu inahitajika wakati ule unafaa, ziko kwa wakati huu kwa sababu walitoa hiyo bima.
Naam.
Kwa wakati huu watoto hawana bima yoyote. Mzazi apigiwe, tuanze kuulizana atapelekwa hospitali, mzazi ame. Kwa hivyo, na hizi ni zile vitu hii Kenya, mtu yoyote ambaye especially mtoto awe ako kwa shule ya private, awe kwa shule ya public, mtoto yoyote ambaye anasoma Kenya hapaswi kupitishwa Wakati ako shuleni, nani atakulipia? Serikali inapaswa kuchukua hiyo jukumu, kwa sababu hiyo ndio ile kazi tumewapea na tunatoa ushuru. So kama elimu bora, si bora elimu, elimu bora, tunasema hii bima irudishwe. Serikali ichukue jukumu la kwanza ku make sure that watoto wetu pali walipo shuleni wana bima ya afya na inatekelezwa na inafanya kazi.
Naam.
Kwa sababu SHA wakati huu imetuonyesha mambo mingi ile inafanyika na haisaidii watoto wa shule wakiwa shuleni. Lazima mzazi wako akuwe kwa SHA na akuwe ameku register kama mtoto ndio wewe uweze kupata matibabu na SHA. Kweli ni usawa kweli, inasaidia watoto wetu. Na miezi mbili ni kidogo sana. Hizi vifo ni za miezi 2.
Yeah.
Na tujaangalia watoto wa ECD. Tuliona mtoto ambaye alikuwa ameumaumu alipelekwa hospitalini. Postmortem inaonyesha mtoto aliumaumu akapelekwa hospitalini. Huyo ni wa ECD. Umeangalia pia wale vijana wetu wako kwa tertiary education, wale wako kwa macollege na nini. Angalia ni wangapi wamekufa kwa muda huu. Hatujazungumzia hii, tumechukua hapa katikati.
Kati.
So hii namba kama jinsi Daktari Isa anasema ni kubwa na tupaswi kufunga macho. Lazima sisi wote tuwajibike, serikali iwajibike na kila mtu shuleni awajibike. Na tusiseme mtoto hatapata matibabu kwa sababu nani atalipa. Hiyo ni ukiukaji wa haki za wanadamu, kuenda kuulizana nani atalipa. Mnamweka mtoto kwa sick bay, kwa dormitory, mahali popote, kwa sababu mko, unajua watu wako busy wakibishana, nani atatulipa, nani atalipa, nani atatoa pesa ya kupeleka mtoto hospitalini, nani atapeleka nani. Hiyo si kitu tunapaswa kuongelea wakati mtoto ako shuleni. Ipaswi kuwa mahali popote kwa hii nchi.
Naam. Asante. Kabla hatujaelekea Nakuru, nimshirikishe mzazi hapa. Unasikia kile ambacho kinaleta shida haswa wakati ambapo ni ugonjwa ni bili ya hospitali. Na anasema vizuri Mercy kwamba si jambo ambalo tunastahili kuwa tukizungumzia wakati ambapo mtu ni mgonjwa. Lakini sasa ni kipi ambacho labda kinastahili kufanywa? Kwa sababu kutoka kwa upande wa wazazi, ukisikia mwalimu shuleni anasema nani atalipa, ni kwa sababu ya ile vuta ni kuvute. Sikulu, kwa mtazamo wako, ni nini haswa kinastahili kufanywa ili kuhakikisha mtoto anapogonjeka akiwa shuleni hakuna kupoteza muda? Huyo mtoto afikishwe hospitalini, mzazi apigiwe simu, aambiwe kwamba mtoto yuko hospitalini na bili yake ndo hii, ndo hii, ndo hii.
Okay. Mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba our focus should be on safeguarding the child.
Yes.
Safeguarding. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo sisi katika formation ya Parents Association kisheria tumeambiwa kwamba we make sure kwamba processes za kusafeguard mtoto asifikie huo ugonjwa imewekwa maanani. So kwa hivyo kila shule, Parents Association, please rise up na wa make sure kwamba policy ya safeguarding pale shuleni imewekwa na imepitishwa hadi kwa board, kwa sababu wao ni members pia wa board, na unakuta shule nyingi policy haijawekwa, lakini anayetakiwa kuanzisha policy hiyo iwekwe. Parents Association, rise up, make sure kwamba policy ya safeguarding imewekwa, ambayo sasa pia inaonyesha what are the various things that are supposed to be done ndio watoto wakuwe safe. Na public health ni jambo la pili sasa. Public health is keeping the hazards away from the school. Alafu sasa la mwisho ni kwamba hata kama sio Edu Afya kurudishwa, kwa sababu Edu Afya is a brand and maybe the brand is obsolete, lakini sisi kama wazazi pia tungependa kusupport Elimu Bora tukisema we need an equivalent. Hata kama haitwi Edu Afya, lakini tunahitaji hiyo equivalent. Hatutaki watoto wawe hiyo in danger ya kwamba emergency cannot be sorted out. So hizi situation ambazo zinaendelea ni kama ya kwamba huo mvutano wa nani atalipa bill ni hatari, kwa sababu mtoto anaweza kuwa na underlying condition, alafu sasa hata first aid hawezi kupata. Kwa hivyo ni vitu viwili. Kwanza kuwe na equivalent ya policy au equivalent ya product ambayo inaweza kushughulikia hawa watoto. Ikiwa haiwezi kutoka mahali ambapo SHA iko, basi kuna vikundi vingi kama tuseme kina Dr. Kipera hapa, NGO ambao wako willing to discuss what are the options Jinsi ambavyo tunaweza kuprovide hiyo package ya watoto. Na jambo la mwisho ni kwamba kila shule ina sanatorium au clinic. Kuna room ambayo kawaida kihistoria inakuwa imewekwa pale katika shule ili kushughulikia mtoto ambaye labda ana jambo fulani. Na shida ni kwamba hizo room hakuna facility yoyote imewekwa pale, hakuna vifaa, hakuna training, hakuna mpango wa kuajiri.
Vifaa.
TSC hawaajiri nurse, TSC wanaajiri mwalimu peke yake, alafu wanamtuma pale shuleni. TSC hawaajiri mpishi. No, kwa hivyo unakuta vitu vingi pale inakuwa ni kama ni vya kushughulikiwa bila mpango. Kwa mfano unakuta wazazi ndio wamelipa mpishi, lakini it is not written anywhere kwamba kuna mpishi, lakini tumelipa mpishi, tumelipa watchman, na hii ni shule. Sasa shule inaajiri mwalimu mkuu, alafu inaajiri walimu, alafu ina assume vitu vingine vitajileta. Unaona? Kwa hivyo sasa wazazi wanajaribu, wanakuwa na mpishi, wanakuwa na watchman, wakati mwingine wanakuwa na dereva. Lakini tungependa shule iangaliwe kama a whole school. It's a whole institution. Yule mwajiri hata kama anahitaji kusaidiwa, awe kwamba ameweka mikakati na amesema kwamba ikiwa kuna shule, shule ina watoto. Kwa hivyo kwa sababu ina watoto, shule inatakiwa iwe na walimu, inatakiwa iwe na mwalimu mkuu, inatakiwa pia iwe na security, inatakiwa pia iwe na madereva, inatakiwa iwe na nurse. Hivyo vitu vyote viwekwe, afadhali waweke pamoja alafu waseme na sisi tutaweza kulipa hadi hapa, lakini hadi hapa watu wengine walipe, lakini policy nurse lazima awe na qualification hii na nini na nini. Kwa sababu vikiwachwa hivyo unakuta shule labda ina mtu ndio anaitwa nurse, lakini hajui, haelewi, pia ni wa free ama hata anasaidia, unaona, something like that. So we need an equivalent and we also need a structure ambapo those sanatorians can work, kwa sababu emergency ni emergency. Inataka mahali ambapo mtu anaweza kufika kwa dakika 5.
Naam.
Haiwezi kuwa emergency hata kama kuna Edu Afya, emergency ya hospitali is too far.
Ukweli. Asante sana kwa hilo Sikulu ni afisa mkuu mtendaji chama cha wazazi. Studioni pia yupo Mercy Gishenge ambaye ni mwanachama Elimu Bora Working Group na Daktari Isa Kipera ambaye ni mkurugenzi Child Fund Kenya. Mtazamaji, tunaangazia iwapo shule zetu kweli ziko salama na tunauliza swali pale mitandaoni na mitaani, ni nani wa kujukumika wakati ambapo mtoto anafariki akiwa shuleni katika hali tatanishi. Kumbuka muhula huu wa kwanza pekee takriban watoto 8, wanafunzi 8 wameripotiwa kufariki katika hali tatanishi, na ndio mada yetu hii leo tukiangazia ni nini haswa kinastahili kufanywa ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi shuleni. Sasa tuelekee Nakuru ambako tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Mike Chalo. Mike, hali ikoje hapo Nakuru? Labda unazungumza na wazazi na wadau wengine wa elimu kuhusiana na mada yetu ya siku, na wanasemaje kuhusiana na ni nani wa kujukumika wakati ambapo visa kama hivi vinaripotiwa shuleni?
Naam, asante sana Kilemi. Kati ya nane hao uliowataja, kwa uhakika wawili waliweza kutoka katika kaunti ya Nakuru, mmoja akiwa ni wa shule ya upili ya wasichana ya Njoro na mmoja pia wa shule ya msingi ya Moi. Visa hivi vyote viwili vikiweza kutokea chini ya miezi miwili hapa katika kaunti ya Nakuru. Lakini hivi leo nimeweza kuungana na baadhi ya walimu na mmoja ambaye pia ni mzazi aweze kunielezea pengine tatizo liko wapi. Nikianza na wewe, pengine visa hivi vimekuwa vikitokea sana vya wanafunzi kuweza kufariki shuleni kwa njia tatanishi. Kwa maoni yako tatizo liko wapi haswa?
Kwa majina ni Simon Karanja Muigai, ambaye ni MCA mtarajiwa katika Lodwar Ward hapa Nakuru City. And I'm saying this, hii mambo ambayo imefanyika katika mashule. We have one in Njoro case, we have another one here at Moi Primary. Yaonyesha wazi kabisa hatuna usalama shuleni. Because that is self-explanatory. Ya kwamba mwanafunzi ametoka nyumbani akiwa salama na mwanafunzi kufika shuleni ametangazwa amekufa. So there are questions that we are asking on negligence, because matters lies on negligence hapa. Ya kwamba utakuta ya kwamba hawa watoto, hii kazi ya mwalimu nimefanya, na kwa hivyo naongea kile kitu naongea, Wakenya wanione na wasikie kabisa. Hata wewe TSC secretary, Elewa vile mimi nasema nikiwa hapa Nakuru ya kwamba the child, mwanafunzi mwenyewe anakuja na matatizo akisema nasikia hivi na hivi na hivi, the child is kept on the bench for 3 hours, 4 hours, na mzazi ako kazi, pengine alienda kazi Subukia kutoka Nakuru town, arudi kutoka Subukia akuja amchukue mtoto saa 10 na amekaa kwa bench hivi. This is what I'm talking about, negligence. Na hii ndio sababu ambayo inafanya uone ya kwamba hii baadhi ya hizi vifo vinatokea kwa sababu how can a child die in the hostel? How can a child die in the dormitory? Where was the principal? Point number two are what I'm talking about. How ma principal wameshindwa kabisa kutangamana na watoto. That's the main problem. When they get to schools, hata kama teacher wa TSC, unakuta mtu hawana lesson hata ya kufunza. In fact, nowadays they call themselves managers. And I want to say, as I stand here as a teacher in Nakuru City, there is no head teacher in Nakuru City who is handling lessons in class. Kazi yake akitoka asubuhi akuja ingia darasa, aingie ofisi aketi chini, agojee wale wazazi wanaleta watoto ndio a charge admission fee ambayo haina hata receipt. And it goes high up to 20,000, 10,000, 5,000, depending on school and the location of the school within the city.
Pengine unasema kuwa walimu wakuu wanafaa watangamane na wanafunzi, lakini kuna baadhi ya watu ambao kazi yao ndio hiyo imewekwa ya kutangamana na wanafunzi. Nazungumzia wasimamizi wa wanafunzi wale matron na patron. Pengine unadhani kuwa kazi yao hawaifanyi vizuri?
Vile nasema ni hivi, even if you entrust a task to somebody, upatie mtu kazi na wewe ndio mkubwa wa hiyo institution. Ni kama vile hapa kwa polisi, ukiwekwa ndani OCS asubuhi ndio hawa, nani yako na matatizo? Nani yako na matatizo? Wanaulizaga hivyo. These head teachers have no time to go and ask.
Kwa hiyo wanafunzi waingie darasani watangamane na walimu wakuu watangamane na wanafunzi.
Walimu wakuu, that's one major point. Waingia mpaka kwa hizo ndani ya hostel, wanaangalia tu na wakiwa na watchman wako wamemlinda, anaangalia what is happening here, why wewe hujalala, we nani mgonjwa. All these things are not done. That's the main reason why you're having that one. And again, I want to say this. The negligence has become as a result. Hawa walimu wakuu wamegeuza shule maeneo ya biashara. They have made schools, they have ventured their interest in schools. Kwa mfano, hii mambo yote mnasikia ati shule inapika chakula ya watoto. Hiyo ni hoteli ya teacher. Hiyo ni hoteli. Na they make sure they make out of profit. Mtoto anawekewa kaugali kanatosha kiberiti ya kuwasha sigara na kasupu na maharagwe tatu na anaambiwa amekula lunch ya 60 bob. They make money. For example, listen a bit, wacha niongee nani. They make money even one day 20,000 daily, daily, daily on those hotels. And again on top of that, hawa watu wakiingia kule hajaoni wakae ofisi wagojee admission fee. They don't interact. Jambo lingine ndio hili ambalo mimi nataka kusema na kumalizia na malizia.
Malizia.
Nauliza serikali, and I'm asking the government of Kenya and the Teacher Service Commission, waelewe watoto hawatakuwa salama iwapo CSOs wakiingia kwa shule, anawekewa shilingi 10,000 hapo, anawekewa chai na thermos na mayai na nini, akishakula shilingi 10,000 anapewa. Hata I don't know the role of I'm a teacher, na siwezi kuambia ati hii hapa CSO wanafanya kazi gani, sababu kazi yao ni kuingia kwa ofisi apate mishahara aende. So we have got a lot of problems, there is no inspection, and that is why we find our children, na mimi naambia wazazi wote wa Kenya, chunga mtoto wako akiwa shuleni. Na la mwisho ni kwa mtukufu rais ambaye ni Ruto.
Sekunde 10 tafadhali.
Yes. Mimi naambia Ruto ya kwamba kura zako zote zimepotezwa na maeticha sababu hiyo tabia.
Asante sana, asante sana, asante sana. Pengine kwa maoni yako wewe kama mzazi, pengine shule zinafaa zifanyeje? Pengine Wizara ya Elimu, serikali ifanye nini kuhakikisha kuwa visa hivi vya wanafunzi kufariki kwa njia tatanishi vinaweza kudhibitiwa?
Asante. Kwa majina naitwa Mwanda Steven. Mimi ni kiongozi wa watu wa bodaboda na pia mimi ni mzazi, niko na mwanafunzi katika shule la upili na pia katika shule ya msingi. Langu ningeomba ushirikiano umeweza kudorora kati ya vitengo vitatu: walimu, wazazi na mwanafunzi. Hawakuja kuwa na uhusiano mzuri. Ukiangalia kule nyuma, wanafunzi walikuwa wakiripoti shule kwanza, kitu ya kwanza walikuwa wanafanyiwa check up. Nowadays there's no check up kwa wale watoto wana join zile shule za upili na hata shule za msingi. Kitu ya pili, wazazi wameachilia majukumu yao. Walimu pia wameenda sababu ya mshahara. So hakuna mtu anawajibika katika kazi ambayo anaifanya. So ni jukumu letu kama wazazi tuweze kushirikiana na wale walimu, sababu si walimu wote wabaya. Tuweze kushirikiana na wao sababu ya watoto wetu. Hao watoto wako shule ni watoto wetu. Pia sisi kama wazazi tusiachilie majukumu ya kwamba tumetuma mtoto shule atakuwa salama.
Wazazi wengi siku hizi wakiambiwa wanatakana hata mkutano ya shule, mzazi yako busy hapatikani. So yale masuala tunawashinda tukiuliza walimu, nani ataweza kuyajibu kama sisi wazazi hatupatikani? So wazazi tuchukue jukumu letu, tushirikiane na walimu, na pia kuna zile kamati zimetengenezwa shule za kushirikiana. Kuna representative wa wazazi na kuna walimu pia kupitia TSC. Tuweze kushirikiana, hawa watoto ni wetu. Ukiangalia zile visa mbili zimetokea Nakuru, zimekuwa tatanishi sana, mpaka saizi hakuna majibu. Ukiangalia kile kisa kilitokea Njoro, mzazi mwanafunzi amegonjeka kwa muda, matron hafanyi kazi yake. So tafadhali tutoke chini tusaidie wanafunzi sababu ni wetu. Asante sana.
Ndio baadhi ya maoni na ya wazazi na washikadau wa elimu hapa katika kaunti ya Nakuru Kilemi. Kikubwa zaidi wanahitaji ama wanashinikiza zaidi ushirikiano baina ya wazazi na walimu. Vile vile wito ukitolewa kwa walimu wakuu kuweza kutangamana na wanafunzi ili kujua matatizo yao zaidi. Kutoka katika jiji hili sina la ziada kwako Kilemi.
Asante sana Mike Chalo, mwandishi wetu wa habari huyo kutoka Nakuru, akizungumza tu na wazazi na wadau wengine wa elimu ambao wanatoa hisia zao kuhusiana na mada yetu hii leo ya iwapo kweli shule zetu ziko salama na ni nani haswa wa kujukumika wakati ambapo matukio kama haya yanashuhudiwa shuleni. Nirejeshe hapa studioni Bwana Sikulu, umemsikia mzazi mmoja hapo Nakuru akitaja kwamba hata kule kuangaliwa mwanafunzi anapojiunga na shule, zile checkups za afya sasa hivi ni kama hazifanyiki. Na nitauliza swali kwa sababu unajua wakati ambapo tunazungumzia afya, afya ni kitu cha muhimu sana na sidhani ni kitu cha mchezo, kwa sababu wakati wetu ulikuwa unaenda shuleni pale, unaenda na barua kutoka hospitalini kuonyesha hali yako ya afya. Na hata wakati huo kuna baadhi ya wazazi ambao walikuwa labda wanajua mtu fulani, wanamwambia niandikie, anaenda nayo pale shuleni. Kwa hivyo ni kipi ambacho kinastahili kufanywa ili kuhakikisha kwamba hii barua hata inapofika pale shuleni ni barua ya kweli? Tufungue kliniki pale shuleni, watoto wafanyiwe ukaguzi, au tena tukifungua kliniki wale wakuu wa shule watafungua kliniki zao, sasa tena iwe ni biashara.
Okay, asante sana Kilemi. Kwanza kuna katika ile inaitwa School Health Policy. School Health Policy inahimiza ya kwamba kwanza mtoto anapoingia aingie na baseline information ya afya yake. Hiyo baseline information ataitoa kwa daktari wake. Kwa hivyo akija pale awe amejaza fomu, na sio watoto peke yake, hata sisi wenyewe kazini tunapoajiri watu pia watu wanakuja na hizo fomu wanajaza.
Kwa hivyo whether alienda kupimwa ama hakuenda kupimwa hatujui, mwajiri hajui.
Umedeclare. Hiyo form ni self declaration kwamba wewe umesema mimi niko sawa au nina hii condition, kwa hivyo mimi humeza dawa wakati huu, mimi labda ni asthmatic, kwa hivyo mimi hutembea na nini.
Niko sawa. Ehe.
That is the purpose of that.
Okay.
Lakini pale katika school health policy pia inasema ya kwamba kuna schedule ya afya za watoto, kuangaliwa kwa afya za watoto kulingana na miaka yao. Kuna, ukiangalia school health policy hata inasema kuna check up za meno kama meno yana grow vizuri, au kuna check up za macho, au kuna kupumua na vitu kama hivyo. Kuna vaccinations different hivyo. Alafu sasa watoto wanapoendelea kukua kunakuwa na different types of checkups, na hizo zinatakiwa zifanywe katika mashule, lakini hazijakuwa zikifanyika consistently. Kwa hivyo mimi nakubaliana na ule mzazi akisema kwamba hazifanyiki, ingawa zimeandikwa kisheria, katika sheria hazifanyiki consistently.
Okay.
Kwa hivyo sisi kama wazazi tunaomba ya kwamba ikiwa hazifanyiki consistently kwa sababu ya nyingine au nyingine, sisi kama wazazi, vyama vya wazazi pale shuleni vina uwezo wa kupartner, vipewe ruhusa vifanye partnership na mashirika ya kijamii kama Child Fund, kama mengine ambayo yako willing, ili pia wa contribute ili tuweze kufanya vitu kama hivyo in a consistent way. Kwanza kufanya audit ya safety pale shuleni na kufanya hizo checks consistently, isiwe ni kwamba basi ni mzigo wa mtu mmoja, kwa sababu kisheria Parents Association katika shule imepewa jukumu la kupromote safeguarding na kupromote health na kupromote nutrition.
Naam.
Sasa kupromote Kisheria haijaelezwa kupromote ni kufanya nini. Imesema tu kupromote.
Yeah.
Kwa hivyo sisi haja yetu ni kuona kwamba hivyo vitu vimetendeka. Kwa hivyo ikiwa option A haijafanyika, basi sisi kama promoters wa hivyo vitu tungependa kusema basi tujaribu pia option B, tufanye na wengine.
Asante. Daktari akizungumza tena, mzazi mmoja hapo Nakuru ametaja ule utepetevu na anazungumza na machungu sana. Anasema kwamba hata walimu hawapati nafasi kutangamana na watoto madarasani. Wengine wamegeuka tu administrators, ni kuketi ofisini, kuendesha biashara zao. Anasema hata hawatangamani na wanafunzi. Wengine wanasema hata ni utepetevu. Mtoto anaweza akasema kwamba anahisi baridi ama anahisi kitu fulani, lakini anawekwa tu pale asubiri mzazi atoke nyumbani aje mpaka shuleni ili amchukue waelekee hospitalini. Anasema huo ni utepetevu, na bila shaka ni utepetevu. Kwa hivyo utepetevu huu unageuka kuwa kosa la jinai wakati gani? Kwa sababu sasa hii ni negligence, lakini sasa itakuwa criminal wakati gani?
Kwanza nataka kueleza kwamba utepetevu uko, lakini pia lazima tuwe wangwana. Si shule zote, si walimu wote uko na utepetevu.
Yes.
Lakini tunaweza kusema kwamba nyingi ya shule zetu na wengi wa walimu wetu wako na huo utepetevu. Na hili linaweza kuwa kosa la jinai wakati yule anayehusika ni mwalimu, ni mwalimu mkuu, ni kinara, ni nani, ama hata wasimamizi wa shule, hata wale ambao wako kwa Parents Teacher Association. Ikiwa itakuwa jinai, ikiwa alijua kwamba jambo fulani huenda likatendeka na akashindwa kuchukua hatua la kulithibiti ama kulizuia lisitendeke. Hiyo ni utepetevu ambao unatuletea kosa la jinai. Pia ikiwa huyo anayehusika kwa makusudi ametenda lile ambalo ametenda. Kwa mfano, mwalimu ama nani amemwadhibu mtoto kiwango cha zaidi ya adhabu, na siku hizi adhabu ya kupigana na nini haiko, tumezuia hiyo, tumesema punishment ya kupigana haiko, we have alternative punishment means. Kwa hivyo njia mbadala za kuadhibu mtoto. Lakini ikiwa mwalimu anajua sheria inamzuia asadhibu mtoto, lakini ameenda akaadhibu na akaadhibu kwa hali ya juu mpaka mtoto akaumia mpaka akafa, hilo ni kosa la jinai. Jingine, jambo la tatu ambalo linaleta jinai ni kwamba sheria zipo, anazielewa na hakuzitekeleza, hakuzifata sheria. Kwa mfano, mtoto ni mgonjwa amekuja shule, amemwambia mwalimu, mimi ni mgonjwa. So sheria inasema nini? Sheria ya shule na sheria ya nchi. So ikiwa mwalimu ameelezwa hivyo na kuna ushahidi kwamba mwalimu ameelezwa na mwanafunzi kwamba mimi nahisi hivi na hivi, na sheria ya shule inataka mwalimu achukue hatua, aidha aeleze mwalimu mkuu, mwalimu mkuu ampeleke kwa matibabu ya first aid, awamu ya kwanza ya matibabu, alafu haraka apelekwe hospitali kulingana na ile matatizo ambazo mwanafunzi ameeleza.
Naam.
Lakini ikiwa sasa yeye anayehusika hakuchukua zile hatua, amemwacha mtoto amekaa kwa dawati na akafata shughuli zake, hiyo inaingia katika kosa la jinai.
Kosa la jinai.
Yes.
Aha. Asante sana. Tunazidi kuangazia iwapo shule zetu ziko salama, mtazamaji, tukiuliza ni nani haswa wa kuwajibikia usalama wa wanafunzi shuleni. Na nazidi kupokea jumbe zako kwenye mtandao wetu wa Facebook. Namwona James Mwangi anasema shule ndiyo inayobeba jukumu la kwanza kuhakikisha wanafunzi wako salama. Kwenye mtandao wa Facebook huyo ni James Mwangi. Aha, Masi Achieng anasema serikali kupitia Wizara ya Elimu inafaa kuweka sera kali za usalama. Masi Achieng kwenye mtandao wa Facebook. Peter Otieno, maoni yake ni kwamba wazazi pia wana wajibu wa kufuatilia mazingira ya shule za watoto wao. Wazazi pia wana jukumu La kufuatilia mazingira ya shule za watoto wao. Linet Chepkemoi, walimu wako frontline wanapaswa kuwa makini muda wote. Huyo ni Linet Chepkemoi. Maoni ya Brian Kiptoo ni kwamba Board of Management ya shule inapaswa kuwajibika moja kwa moja. Aha. Mwisho kwenye mtandao wetu wa Facebook ni Anne Wanjiru anasema ni jukumu la kila mtu, shule, wazazi na serikali kushirikiana. Haya ndo baadhi tu ya maoni ambayo tunazidi kupokea mtazamaji kupitia mitandao yetu ya kijamii. Zidi kusema nasi, tutazidi kupakua maoni yako bila shaka muda ukituruhusu. Na labda nipate kusikia kutoka kwako Sikulu, kwa sababu kuna mmoja hapa anasema kwamba wazazi pia wana jukumu la kufuatilia mazingira ya shule za watoto wao. Labda unaweza sema nini kuhusiana na hilo?
Ni kweli na ni jukumu kubwa kabisa. Kulingana kama jinsi ambavyo nimesema hapo awali ni kwamba kisheria mzazi ana wajibu wa kuendelea kulea hata mtoto anapokwenda pale shuleni. Katika sheria ya Kenya, Basic Education Act 2013 inasema ya kwamba pale shuleni ile board ina jukumu la kuensure kwamba kuna facility, lakini walimu wana jukumu ya kuensure kwamba masomo yanaendelea, na wazazi wana jukumu la kuensure kwamba mwanafunzi ako supported. Kwa hivyo inaitwa learner support, welfare ya learner. So tukiwa pale sisi kama wazazi tuna wawakilishi wetu shuleni. Sio kila mzazi, wazazi ni wengi, kwa hivyo hawawezi kwenda wote shuleni kushughulikia mambo ya watoto, lakini kwa kupitia wawakilishi wao, wazazi wana wajibu wa kuhakikisha kwamba mazingira ya shule ni salama. Mahali ambapo makosa hutokea ni wakati mwingine ya kwamba kunakuwa na kuna mvutano. Unakuta kwamba kuna chama cha wazazi pale shuleni ambacho kinataka kishughulikie mazingira ya usalama, lakini kinapata mvutano na ile bodi ambayo inatakiwa iwasaidie kupata resources za rasilimali za kufanya hiyo kazi. Na pia saa ingine wanakuwa na mvutano na walimu ambao wakati mwingine labda wanaona kama ni competition. Kwa mfano, kila darasa lina class teacher, na yule class teacher inapaswa aelewe kwamba yule mzazi ambayo ni class representative is not a competitor. Si, yeye ni complementer, yeye ni wa kumsaidia. Kwa hivyo yeye akiwa kama class teacher asifikiri, asione kwamba huyu mwingine anachukua nafasi yake. Kila mtu ana nafasi. Huyu anashughulikia mambo ya welfare na huyu anashughulikia mambo ya kusoma. So that's why nilikuwa nasema huo utepetevu unaanzishwa pia kwa kupuuza tu ile process. Kwa mfano, mtoto akiwa mgonjwa, duty of care, primary caregiver ni mzazi ama caregiver wake ama guardian. Hiyo ni sheria, sio mwalimu. Primary caregiver ni mzazi.
Naam.
Kwa hivyo your duty of care kama mwalimu, jambo la kwanza, mtoto anapokuwa mgonjwa, elezea mzazi. Mimi mwenyewe kwanza, wiki iliyopita, nafikiri ni wiki 2 zilizopita, mtoto wangu alikuwa mgonjwa pale shuleni na sikuambiwa hadi jioni. Unaona? So of course alitibiwa, lakini it's as simple as that. It's as simple as mimi ndio mwenye mtoto, kwa hivyo mzazi ndio so whether it will end, unaweza kuwa wewe ndio you are not responsible for the sickness as a teacher, but you are responsible for reporting.
Yes.
So it doesn't cost you anything to report. So basi, report, that is, au umpe mtoto simu aseme.
Hata kama ni homa tu mwambie mzazi. Ehe. Naam.
So those are two options. Either wewe ureport, if it's very light, wacha mtoto, mpe mtoto simu aseme. Ikiwa ni heavy kidogo, wewe piga simu useme. Na ikiwa huwezi kumpata mzazi, kuna mwakilishi wa huyo mzazi hapo darasani. Na amechaguliwa katika AGM kwa mwaka wenu na kila mzazi alikuwa pale. Yule ana jukumu la kuensure ameact kama mzazi. Kwa hivyo ikiwa kuna shida yote inatokea, wacha basi itokee mikononi mwa mwakilishi wa wazazi. Usiiache itokee mikononi mwako kama mwalimu, kwa sababu kusema. Hata kama unasema kwamba ulijaribu kumpeleka mtoto hospitali, shida ni kwamba kisheria wewe haukuwa na hilo jukumu in the first place. Yeah, so wewe ndio umempeleka hospitali, alafu sasa how can you prove that you had no malice? Kwanza report, Alafu ndio uanze kufanya hivyo vitu vingine.
Naam. Asante. Masi mmoja pia akasema kwamba ni jukumu la kila mtu. Nadhani hapa anasema pia ni jukumu la mwanafunzi. Lakini unadhani kwamba wanafunzi wetu wa hapa nchini kweli wanajua hata majukumu yao, wanajua hata haki zao? Kwa mfano, iwapo kuna maeneo hatari pale shuleni, labda choo linaonekana linaenda kuporomoka, huyo mwanafunzi kweli atakuwa na ukakamavu kuripoti kusema kwamba choo linaporomoka na labda management au shule haifanyi chochote? Hawa watoto kweli wanaelewa haki zao?
Unajua, ukimwekea mwanafunzi hilo jukumu na wewe umeandikwa kumake sure mazingira iko sawa, pia na kushuku kwa kazi yako. Lakini kama mwanafunzi, wakati mwingi mimi na wewe tumeenda shuleni na Wakenya wengi tumeenda shuleni, wakati mwingi mtoto husema mimi nasikia naumwa, na si uongo, hiyo ni ukweli. Walimu wengi wanasema nini?
Anajifanya.
Anajifanya. Unajua? Na nimekuwa na bahati sana kukuwa social worker ndani ya shule. Na nimekuwa, hiyo ni kitu ya maana sana ile nimepata kwa hii nafasi ya hii, kwa hii dunia, that nilikuwa social worker attached kwa shule ndani ya classroom na staff room, kusaidia kutenganisha mambo ya elimu na mambo ya social protection. Na one of the thing, ile kitu niliona ile ilinishangaza kila siku, huyu hata mama yake anakuanga hivyo, anakuja kucomplain. Huyu mama yake anachelewanga hata kulipa school fees. Saa zingine walimu wetu wanashindwa kubainisha kati ya yale majukumu yao na zile vitu wanafunzi wanaleta. Na ukisema bora mtoto, hata wakati mwingine una kipawa ya kuangalia, unajua watoto wako wakiingia shuleni kila siku kama mwalimu, ukiwaambia good morning ama ukiwaambia watu wainuke tu kidogo, wewe mwenyewe kama mtu mwenye utu unaona kwa macho yako. Unaweza ona leo Daktari Isa hacheki, anacheka kwa kila saa tukiingia darasani, na ni jukumu lako kumuuliza kuna kitu mbaya. Kwa hii si jukumu la mwanafunzi, ni two way highway. Kuna ile mwanafunzi atakuletea, na mara mingi tunaona walimu wengi na shule mingi zinachukua jukumu la kupea watoto panado na mara moja. Unajua aligonjeka, unasema unaumwa na nini? Na kichwa. Hujui huyo mtoto hata ama kona allergy ya hiyo dawa. Hujui mwili yake ina react aje. Unapata ukiuliza mtoto, umekuwa ukipewa hata zile mahaba zinaitwa dispensary, zile ziko around zahanati. Ukienda sana unapata ni dawa gani hao watoto wanapewa consistently, dawa moja. Mtoto akizidiwa, umekuwa ukimpea hii dawa mara moja, anakuja mnasema tena kwa sababu ni malaria zone, anapaswa kuwa na malaria, labda alishikwa na typhoid, na typhoid na malaria zinachanganya watu, especially zikiwa so. Tunaweza sema mwanafunzi kuna ile atajiletea, lakini lazima pia tujitume zaidi kama Wakenya, kama wazazi, kama walimu. Iwapo mwalimu hata mtoto hataweza kukuambia, angalia watoto wako, wachunge kama vile unataka mtoto wako achungwe.
Na je, pana haja ya kuwaelimisha? Kwa sababu awali Sikulu alitaja na nyi mzazi, na najua anazungumza kwa niaba ya wazazi, labda kile ambacho amesikia kwamba shuleni ndio pana zahanati, lakini zahanati yenyewe haina vifaa, zahanati yenyewe haina watu wanaofahamu kile ambacho wanastahili kufanya. Unapata mtu anaitwa muuguzi, lakini hata hana background ya kuwa muuguzi. Mwingine labda kweli ni muuguzi, lakini anakuwa hata ile interaction yake na wanafunzi ni ya chini sana, kwa sababu nakumbuka wakati mmoja hata watoto wanasema wanaogopa hata kusema wanaumwa na tumbo, hususan watoto wa kike, kwa sababu ukisema unaumwa na tumbo, unajua kile ambacho kitatokea hapo. Kwa hivyo pana haja ya kuwa na elimu ya aina hii kwa hawa wanaowashughulikia watoto pale shuleni.
Nadhani kila mtu ambaye anafanya kazi shuleni anapaswa kuwa na masomo ya kujifundisha huduma ya kwanza, basic. Kila mwanafunzi, kila mwalimu, kila mfanyikazi anapaswa kujua hiki kikitendeka, the basic first aid. Hiyo ipaswi kuwa negotiable. Kila mtu anapaswa kuwa anaweza fanya first aid kwa sababu kukiwa, lakini pia tunajua sana pia kuna watu wanakuja kuvolunteer kwa sababu serikali haijaweka budget, hakuna pesa, hawajaajiri watu kukua kwa kila shule. Saa zingine inakuwa labda pesa ile iko kwa sababu ya maybe kwa saizi tuko na maloans, unajua tunalipa loan, GDP yetu mingi inaenda kulipa zile loan tunachukua left, right and center. Na kwa hiyo tumefanya nini? Tumenyonga huduma zetu zile public services zile tunaweza Tunapaswa kufanya, tumefreeze recruitment ya walimu, tumefreeze recruitment ya wale watu kama au nurses wale wanahitaji, tumefreeze ama tumereduce, inakuwa ni mmoja anafanyia kazi watu wengi sana zaidi. Well, naweza sema ikiwezekana, kama serikali inaweza, lazima ulete mtu ambaye anaelewa ile kitu anafanya. Kwa sababu mara mingi kuna watu wa bahati nasibu. Unajua, nabahatisha ni hii na hii. Na tena kwa wakati huu mahali tumefika ulimwenguni, upaswi kutibu mtu yoyote bila kumfanyia test uelewe ni nini unafanya. Hizo dispensary na hizo clinic zinawekwa shuleni hazina hata vitu za kutibu zifanye basic, unajua ile test atakuwa anatibu nini?
Blood test.
So hizi ndio zile changamoto. Well, ni vizuri sana zikikuwa hapo na basic na hizo basic facilities, but ni vizuri zaidi pakikuwa na basic tests zile zinaweza fanyika. Na vile unasema msichana akisema anaumwa na tumbo, kitu ya kwanza watu wanamdhania ni mimba.
Ni kweli.
Mi nilikuwa na mtoto wangu kijana alikuwa anatapika kila mara, na one of the teachers alikuwa ananipigia na niambia huyu angekuwa msichana tungekuwa tumempima kila kitu, lakini it's strange mtoto wa kiume kila wakati anafanya nini?
Anatapika.
Anatapika. Na for one naweza sema hiyo shule aliyokuwa iko huko Kiambogo, hakuna hata siku moja hawakunipigia kijana wako ameanza kutapika. Immediately akianza kutapika. So vile daktari alisema, si walimu wote, si mashule yote hawaoni umuhimu ya hii, lakini kati yetu sisi walimu na wafanyikazi mashuleni kuna wale tunatekeleza majukumu yetu. Na ni yao tunataka kusema kwa sababu ya hiyo utekelezaji, ona matukio yanayotokea. Kwa sababu unaona hii utelekezaji.
Utelekezaji. Naam.
Asante. Kwa sababu ya hiyo kutozingatia, hiyo ndio inatuma tukuwe na haya matukio.
Ni kweli.
Yeah.
Haya, asante sana Masi. Mtazamaji, tunazidi kuangazia iwapo shule zetu kweli ziko salama. Una nafasi kusema nasi, zidi kututumia jumbe zako pale kwenye mtandao wetu wa Facebook, kwenye mtandao wa X pia tutakuwa tunapakua maoni yako, na hali kadhalika kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo tumeiweka wazi. Tuma ujumbe mfupi, bila shaka muda ukiniruhusu nitakuwa nikipakua maoni yako. Sasa tuelekee hadi Machakos, tusikie pia wakazi wa Machakos wana yepi ya kusema kuhusiana na iwapo kweli shule zetu ziko salama, na tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Nicholas Mbai ambaye amesema na baadhi ya wadau wa elimu. Nicholas?
Naam, asante sana mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa, ikiwa ni katika kaunti ya Machakos na vilevile katika mpaka wa kaunti ya Machakos na Makueni, na tunazungumzia swala nzima la usalama wa wanafunzi. Tumeshuhudia katika visa vingi, hususan katika kaunti ya Machakos, mwanafunzi kafariki shuleni katika eneo la Katoroli katika hali tatanishi. Vilevile katika shule ya kule Ngelani mwanafunzi mwingine akagongwa ama akaweza kukanyagwa na roli na pia akaweza kufariki. Na silo peke yake, katika maeneo mengi nchini tumeshuhudia wanafunzi wakifariki. Lakini je, usalama wa wanafunzi umeweza kuangaziwa kwa kiwango kipi na kipi kifanyike ili wanafunzi wawe salama shuleni? Basi ili kuweza kuchambua mengi zaidi, napatana naibu mwenyekiti wa muungano wa shule za kibinafsi ili kuweza kuzungumza mengi na kutufahamisha haswa ni kipi kifanyike. Je, kumekuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata usalama shuleni kutoka kwa serikali ama hali ikoje? Basi haya ndiyo maoni yake.
My name is Stephen Kisili, the Vice Chairman, Kenya Private Schools Association. Safety in our schools is not a new concept. In fact, way back in 2003, we had two organizations which came together and they were trying to set up, safety in learning, institutions. This one was it was called School Safe Zones and the Charge World Service. Now, when it came after the clashes which were there, that was in 2007 and 2008, the government decided to come up with a manual to guide schools, especially learners, so that their safety is guaranteed. And this is when we had our ambassador Samogeri as the Minister for Education. So I can say the safety in our schools has been along, it was done way back 2008, and today we are actually seeing, practicing what is contained in those documents. One thing I want to say is this, most of our schools, they don't seem to follow the safety manual. When the government comes up with a guideline, it is not meant really for the government, it is for us, because the safety belongs to me, it belongs to you.
It is my learner, it is your learner. So when we neglect to do what is supposed to be done, then of course, that's why we are now witnessing cases like the other day, we had a child who was run over by a lorry, a child who drowned in one of the swimming pools within the school. Yet, the manuals specify very well what should happen when kids are, they are in a swimming pool, they are in a school bus, they are traveling, they are in class, they are in the compound, because the manual touches all the areas which are really safe zones within the school. There must be a subcommittee within every boarding school, a safety committee, actually, which is supposed to be headed by the if they have a BOM chair or even the PTA chair, and the rest are the teachers. So meaning this team must be meeting regularly to review and look at where they are in terms of compliance, in terms of how the environment looks like.
My name is Daisy Geraldine, Principal, Alibert Comprehensive School. We've seen and heard of the outcry and the many incidences that have happened in various schools, especially in Machakos, in terms of students and learners' safety. The government and the Ministry of Education should put measures in place. If possible, they have nurses in every school, so that at least these nurses can assess the extent into which these children are suffering, because some of our learners have chronic illnesses, and if they are not well monitored, well taken care of, we can have such fatal incidences like what we have experienced in Machakos County. At the same time, we also need to have a strong guidance and counseling department, whereby if a child has an issue, it is well handled, because some of these can also emanate from mental health. So the learners need to be well advised, they need to be well taken care of, but above all, these children need to be loved, they need to be shown love.
Naam, zimekuwa ni hisia mseto kuhusiana na usalama wa wanafunzi. Si eti kwamba hakuna mpangilio wa kwamba wanafunzi wana usalama, lakini pia makosa ya kibinadamu yanachangia pakubwa katika usalama huo wa wanafunzi au wanafunzi kutokuwa na usalama katika baadhi ya shule hapa nchini. Mimi ni Nicholas Mbai na uregeshe kwenu studio kwa matangazo zaidi.
Asante sana Nicholas Mbai. Mtazamaji, tuelekee Turkana huko pia tupate kusikia wakazi, wazazi na wadau wengine wa elimu wanasemaje kuhusiana na iwapo kweli shule zetu zi salama au la.
Naam, asante sana mwenzangu Andrine Kilemi. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar, swala zima likiwa swala hili la usalama shuleni. Je, shule zetu si ama shule zetu ni salama? Wazazi kwenye kaunti hii wanasema nini? Acha nizungumze na wao. Pengine tuanze na wewe, majina yako na wewe binafsi. Je, unaona usalama wa wanafunzi uko dhabiti katika shule zetu?
Kwa majina ni Robert Hemase, mkaaji wa Turkana hapa mji wa Lodwar. Mimi kwangu ni kwa Wizara ya Elimu kwa sababu mimi niko na mwanafunzi katika gredi ya 9 ambaye alijiunga hii mwaka. Kwa kweli wanafunzi wetu wayuko salama kwa mashule kwa sababu hawa wanafunzi ambao wameingia katika gredi ya 9 ni wadogo sana. Na kwangu Gredi ya 10.
Gredi ya 10.
So yangu ilikuanga ni kwa Wizara ya Elimu. Hao wanafunzi kuna mambo ambayo wajaelewa mahali pale kupitia sana sana kwa mambo ya kutumia katika hii kemikali. Hii shule zetu, hii Wizara ya Elimu imeweza kutufeli kabisa kwa sababu hii mashule zetu hazina laboratory. Unapata wanafunzi wakati ikifika wakati ya mtihani wanahamishwa kutoka shule yao kupelekwa kwingine kufanyia kule practical. So wakienda mahali pale, unapata mahali pale wajui wataanzia wapi ama watamalizia wapi, kwa sababu ile chemical ni mahali pale tu wameonea. So hiyo practical inakuwa ni hao vigumu kufanya nini, kuitumia. So kwa sababu unapata kama wiki jana tumepotesha watoto katika mashule, na sisi kama wazazi ambaye tuko na wanafunzi mahali pale, sisi tulikuwa naomba sana hii Wizara ya Elimu iweze kuzingatia, ilete mafunzo katika shule ili wanafunzi wetu wakiwa mahali pale, sisi tunajua wako safe, wako salama, kwa sababu wakifika mahali pale kuna mambo mengi yanaendelea, kuna mambo
Kwa hivyo pengine wewe unaona tatizo ni nani, waziri ama Wizara ya Afya na vile vile ama ni walimu?
Kwangu shida iko katika Wizara ya Elimu na pia Wizara ya Afya, kwa sababu atakana kama Wizara ya Elimu waongee na Wizara ya Afya, hata kama ni madaktari wakuwe mahali pale waweze kuhamasisha wanafunzi wetu katika kutumia hizo dawa ama hiyo kemikali ambayo wanatumia mahali pale, kwa sababu kuna wanafunzi wametoka katika ground mbalimbali. Kuna wale wanatumia mihadarati, kuna wale wanatumia pombe, kuna wale wanatumia bangi. So wakifika mahali pale, wanapoenda kutumia hiyo kemikali, wengine wanasikia hiyo ni harufu ya pombe, wanaweza kuikunywa na kumbe ni kemikali.
Naam, asante sana. Songea hapa hivi, majina yako wewe binafsi, na je, unaona swala hili je ni lipi ama unaona namna gani? Shule zetu si ziko salama?
Kwa majina ni Peter Nakan ama aka Mkono. Mambo ya shule, usalama ya shule, mimi kwangu ninaona kwamba yuko kisungumkuti kidogo. Kwa sababu ya nini? Kuna grade 10 ambayo saa hii wameingia kwa shule. Watoto hawa ni wadogo sana, umri yao ni kidogo, na kwa mashule zingine ingine ziko zina mambo ya lab, mahali wanafanyia mambo ya practical, na zingine hakuna. Sasa inafika mahali fulani wanasema kwamba wanafunzi hao wanapelekwa kwa shule zile ambazo ziko na lab, na wanafunzi hao wakipelekwa mahali pale, na kwa sababu hawajafundishwa vizuri, wanachukua ile vitu ambao wamechanganya, ile chemical wanachanganya na inanuka kama pombe. Sasa mtu akikuja nyumbani anasema kwamba hii pombe inanuka kama ile chemical. Sasa ajui hata hiyo chemical inaweza kumumaliza. Sasa anajaribu kutest, anasema kwamba si inanuka kama ile ambayo iko kwa nyumbani ama ile ambayo tulifanyia mazoezi.
Naam, asante sana.
Asante.
Mwisho kabisa tuzungumze na wewe kwa kifupi tu majina yako na wewe binafsi, je, unaona usalama wa wanafunzi uko namna gani shuleni?
Mimi kwa majina ni David Aleri. Kwangu naona kwa upande ya usalama ya shule haiendi sambamba. Naona ni kwamba kuna ulegefu yuko katika hiyo ministry, kwa sababu sioni kwamba kwa nini mtoto anaweza kupata namna ya kukunywa hiyo vitu ambavyo vinakorogwa kwenye laboratory kama mwalimu hayuko pale. Lazima mwalimu awe akikoroga na watoto hiyo vitu, na kabla hajaanza hiyo kazi lazima atoe ilani kwamba hii, ujue kwamba hii ni sumu, ukijaribu tu kuinusa ama kuweka kwenye ulimi yako, unajua wewe hakuna.
Pengine ungependa kuambia ni serikali?
Nataka kuambia serikali ya kwamba lazima hawe na uchangamfu kuangalia kwamba kila shule lazima iwe na counseling kutoka kwa principal mpaka kwa mwalimu ya laboratory, aone kwamba anaweza kutoa hiyo onyo kwa watoto kwamba hii, ujue kwamba tunapogusa ujue tu ni sumu.
Naam, asante sana Andrine Kilemi. Bila shaka ni wakazi wa kaunti hii Turkana jinsi wanavyosema kuhusiana na swala zima la usalama wa wanafunzi katika shule zetu. Kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Andrine.
Asante sana Kitio Mika, mwandishi wetu wa habari huyo kutoka Turkana. Hapo tumepata kusikia hisia za wazazi, na wengi wanalalamikia utumizi wa kemikali shuleni, na wanataja watoto hawa wa gredi ya 10 ambao ni wachanga sana, ambao hawaelewi jinsi ya kutumia kemikali hizi, na labda tena sijui iwapo pana haja tena ya watoto hawa kuelimishwa kuhusiana na kemikali hii au tena ni nani wa kujukumika. Hayo yote ndio tunazidi kujadili hapa studioni, mtazamaji, tukiangazia iwapo kweli wanafunzi wetu wako salama wakiwa shuleni. Daktari, tumeangazia jukumu la mtoto katika kuhakikisha usalama wake. Kwanza kabisa tukasema ni kwamba ana jukumu la kuripoti, kusema sijihisi vizuri, nahisi kana kwamba nina ugua mahali fulani. Tukaangazia jukumu la mwalimu. Mwalimu ana jukumu la kuchukua hatua ya dharura. Tena jukumu la mzazi, kwa sababu sasa hapa tunataka kuassume kwamba tayari mzazi amejulishwa, akaambiwa mtoto hajihisi vizuri. Kwa hivyo naye ni mzazi ajukumike haraka iwezekanavyo, afike shuleni na iwapo kuna fedha zinahitajika atoe ili mtoto afanyiwe matibabu. Sasa jukumu la wizara ni gani? Hapa Turkana wengi wanalaumu wizara. Kwa hivyo jukumu la Wizara ya Elimu ni gani?
Asante sana.
Maybe kabla sijaeleza jukumu la wizara, nirudi nyuma kidogo. Kuna mzazi pale alizungumza sana kuhusu mikakati ya kuhakikisha kwamba kuna salama shule, na akataja polisi ambazo ziliundwa mwaka 2013 nafikiri ndivyo alivyosema. Mimi nataka kuchangia hapo kwa dakika moja tu.
Naam.
Kuna mfumo tunaita mfumo jumuilishi ama mfumo kina wa usalama wa shule, na yale aliyoongea kule Machakos, hii taratibu za usalama shule zimechukua kutoka huu mfumo ambao kwa kimombo unaitwa Comprehensive School Safety Framework. Hii ni mfumo wa dunia mzima, global, ambao kila shule, kila nchi ili adapt kivyao, kama sisi Kenya pia tuli adapt. So swala ni je, tunajua majukumu yetu katika huu mfumo? Kwa huyo mwanafunzi, kwa huyo mzazi, kwa walimu, wasimamizi wa shule na hata hiyo wizara ambayo sasa nataka kuizungumza. Kwa hivyo hapo ndipo haya matatizo yote tunayozungumza yanaanzia. Na vidole vya lawama vimeelekeza sana kwa mwalimu, msimamizi wa shule, lakini hao wote ni 9, 10 ni wizara. Kwa sababu wizara ina jukumu mwafaka la kuhakikisha kwamba shule zote za Kenya zinasimamiwa zinavyohitajika na ziko salama.
Okay.
Na huu mfumo uliotaja ni wizara ndio inataka kuhakikisha huu mfumo, kwa vile tulioadapt kutoka kwa CADRES, hilo shirika la kimataifa, lazima ulikuwa adopted Kenya na unakuwa implemented, unatekelezwa Kenya. Sasa kutekeleza ni nini? Kutekeleza, jambo la kwanza katika kutekeleza jambo lolote lile ni kupatia uwezo wale ambao wanafaa kutekeleza waweze kulitekeleza. Na uwezo ni aina nyingi, lakini uwezo muhimu kabisa wa kwanza ni uwezo wa ufahamu. Waweze kupelekwa, watreniwe, wafunzwe kuhusu huu mfumo. So ikiwa ni walimu, ikiwa ni wazazi, ikiwa ni wanafunzi, waweze kufundishwa kuhusu huu mfumo wa usalama kamili katika shule. Jukumu hilo ni la nani? Ni la wizara.
Na kuna awali ulizungumzia vigezo, labda tuangazie pia hivyo vigezo ni vipi?
Yes. Vigezo ni kila shule, kuna vigezo vya jumla na kuna vigezo hususan kwa shule fulani. Kwa sababu shule ambayo iko karibu na mto, vigezo vyake vya usalama ni tofauti na shule ambayo iko katikati ya jiji la Nairobi. Kwa sababu jiji la Nairobi usalama ni magari, watu ambao ni wabaya. Ikiwa iko karibu na mto, vigezo vyake ni mamba, ni maji kuchukua watoto. So vigezo ni tofauti, lakini vigezo muhimu kwanza, eneo la shule liko salama. Eneo la shule liko salama. Majengo na vifaa vyote vinavyotumika kwa shule viko ni salama kwa mtoto. Kigezo cha pili, je, wale wanaosimamia shule, wanaosimamia majukumu, wanaelewa majukumu yao? Wamepewa elimu ya kuweza kutekeleza majukumu yao? Tatu, kigezo cha tatu, kuna rasilimali ama fedha za kutosha za kutekeleza. Nne, kuna mifumo na sera ambazo zinatumika kuweza kutekeleza hili jambo la usalama shule. Kwa mfano, ikiwa huna sera ya mtoto anavyotaka kusaidiwa, so hata kukiwa kumetokea janga, mwalimu amebaki hajui afanye nini. Lakini kukiwa kuna sera zimeeleza, mnapotokea janga hili, fanya hili, fanya hili, fanya hili. Kwa mfano, sera ya elimu afya, edu afya. Ile ilikuwa ni sera muhimu kwa sababu mtoto akiwa shule, serikali Imeweza kuchukua jukumu lake kwamba huyu mtoto aliye shule, mimi afya yake nimesimamia. Na hilo silo jukumu la serikali tu hivi hivi, liko katika katiba yetu.
Naam.
Tunataka kuhakikisha kwamba kile Mkenya anapata afya njema. Na ikiwa shule ni taasisi za serikali zile ambazo tunazungumzia sisi, kwa hivyo wizara ama serikali ina jukumu kuhakikisha mtoto akiwa shule afya yake inaweza kusimamiwa. Nakumbuka zamani ilikuwa wakati Edu Afya haijafika, wazazi walikuwa wanaambiwa wapeane sijui ni shilingi 200 za afya ya mtoto wao, ili zinawekwa pamoja, mtoto yeyote akiwa na tatizo kuna hospitali fulani anapelekwa. Lakini sasa Edu Afya ikaja. Sasa kwa sababu ya SHA tumeleta utetanishi pale. Ndio mwenzangu pale George amesema hata ikiwa hawezi kufufua Edu Afya, tufanye mfumo fulani kupitia SHA ambapo mtoto yoyote akiwa katika shule anaweza kuaccess afya bila kuulizwa mzazi lipa. Kwa sababu si wazazi wote wana uwezo wakati mtoto ni mgonjwa kuweza kupeleka shule ili mtoto apelekwe hospitali.
Naam.
So jukumu la serikali ni kubwa sana kuwezesha, kumonita na kuoversight na kufuatilia kuhakikisha kwamba watoto wetu wako salama mashule.
Naam.
Na ni serikali ujue ndio wanaajiri walimu, ni serikali ndio wanajenga mashule, hata ikiwa wazazi wamejenga, lakini bado ni serikali imejenga, kwa sababu ndio jukumu lao la msingi.
Bila shaka.
Yeah.
Asante kwa hilo. Na napenda sana tulivyo pia angazia vigezo hivyo, na sasa nadhani ni wakati mwafaka wa kuangazia labda ni mifumo gani ya dharura ambayo shule nyingi hapa nchini zinakosa. Kwa sababu anaposema kwamba kigezo cha kwanza ni kuhakikisha kwamba miundombinu iko salama. Kigezo cha pili ni kuhakikisha kwamba waliopo shuleni wanauelewa wa jinsi ya kuendesha shughuli. Ni mifumo ipi ambayo haipo kwa sasa katika shule zetu humu nchini? Kwa mfano huduma ya kwanza ile ambayo tunasema ni first aid training, kwa mfano magari ya dharura au ya wagonjwa, ambulances, au ni walimu waliopata mafunzo ya first aid. Hili ni la kwako Mercy.
Inalingana shule iko wapi na ni shule. Tuwezi weka shule zote za Kenya kwa kibakuli kimoja tuseme zote ziko sawa.
Ehe.
Mimi na wewe na kila mtu tunajua itakuwa ni urongo. Kuna shule ambazo katika hii nchi zina
Labda tuzitenganishe, tuseme public na private, kwa sababu tunajua hawawezi kweli kuwa katika kiwango kimoja.
na private.
Kuna wale ambao wa shule za kibinafsi wana nafuu zaidi ikilinganishwa na wao wa shule za kibinafsi za umma, kunradhi.
Kweli. Kweli. Na pia kuna shule za umma ambazo ziko kiwango cha juu na zina vifaa mingi tofauti na zina, unajua, vitu vyao vyote, miundo msingi.
Na pia kuna shule ambazo ziko mashinani sana ikilinganishwa na shule za hapa mijini.
Yes. Huwezi sema kama umeenda Turkana ama umeenda tuseme Tiaty.
Naam. Pokot.
Mimi wacha nitumie Tiaty. Tiaty East. Uingie huko chini, huko ndani ndani Kalapata, ukiteremka huko kuna wa Pokot na wa JMC.
Naam.
Utapata shule, hata shule watoto wengine wanasoma chini ya mti. Sawa sawa, utapata barabara kwingine, lazima ujitengenezee barabara yako ndio utokee. Huwezi kuwa unasema hizi mifumo, miundo zote msingi ziko sawa. Ziezi zote ni public, lakini zile nafasi ziko, na vile daktari alivyosema, shule ambayo iko Nairobi na shule ambayo iko pale Turkana, na si hapo Lodwar, hapo tumeona mataa imeng'aa. Ukiingia ingia na huko chini utembee kidogo ndani ya Turkana, wachana na hawa kule wale wanaitwa nani, wanawaita survivors ama rangers ama nani, wanaishi huko msituni. Si sawa, si sawa huko kule ndani. So tuwezi sema, na walimu pia, kuna wakati unaenda kama wakati wetu wengi tumeenda, kama umetembea pale Kakuma uanze kutembea tuseme kama sehemu kama Letea, hapo ni Turkana, Letea, mahali panaitwa Letea, barabara ipitiki, kukinyesha kama sasa hivi walimu watafika saa ngapi kama mtoto ni mgonjwa? So tuwezi sema tutazieka kwa kikapu kimoja. Kuna mali hata walimu wenyewe hawafiki, watoto hawafiki, walimu hawafiki. So mambo kama Tutaweza kufanya nini tusawazishe? Tutasawazisha aje? Sasa tule mtoto wa Kenya ule ako pale Turkana hapo Letea, ama ule ako pale Tiaty, ama mahali pengine pale remote, na ule mtoto ako Nairobi ambao wanang'ang'ania same opportunities, inasemekana aje, wana uwezo na wanapata nafasi bora, na za afya zinazidi zaidi.
Naam.
Na saizi tunaangazia vifo kwa sababu ya mambo ya afya ama matukio shuleni. Hatujaangalia majanga. Saizi ni wakati wa floods. Watoto wangapi watabebwa na maji? Unajua, kwa sababu hizi zote ni mambo za dharura. Hizi zote ni emergencies. Tukiangalia afya, wangapi wamebebwa na maji? Mwaka jana kulikuwa na Endarasha, watoto wangapi waliaga? Tulijifunza nini? Ni mikakati gani hata ni mikakati gani serikali imeweka? Ukiangalia hata leave alone hizi vitu tunasema za afya, bima ya afya na kila kitu. Ukiangalia hata vile tunajenga milango ya madarasa yetu, milango ya mabweni zetu, unajua haicomply na emergency. Ni milango ya kufunguka kwa ndani badala ya kufunguka kwa nje.
Naam.
Na unapata watu wengi wanakufia pale kwa mlango, kwa sababu mlango ukiusukuma unajifunga. Hatuangalii, hatuzingatii. So vile mwenzangu alisema, hii assessment kunapaswa kukuwe na assessment tofauti, ndio tuweze kujua, tunaweza kuweka context. Hawa wakipata first aid training, hawa wanataka miundo msingi, hawa wanataka, ndio tuweze kusawazisha iwapo uchumi wetu itaalau. Na pia wakati huu ni wakati Kenya tunaenda kwa budgeting process. Si ni ukweli?
Yes.
Wakati huu tunaongelea ndio kuna tomwa appropriations, budgets and appropriations, ndio tunaenda public participations, ndio watu wanafanya submissions za budget. Kama hivi vitu, mambo ya afya, mambo ya emergency, mambo ya matibabu ya watoto shuleni haiwekwi kwa budget ya mwaka huu, itawekwa lini? Next year tutarudi mahali pamoja, tunasema hakuna nini, hakuna fedha za kusaidia watoto. Kwa hivyo kwa serikali yote ikiongozwa na rais wetu Ruto, ni muhimu sana kuweka pesa ya watoto wetu, kwa sababu hawa watoto ndio wanaendesha hii nchi. Tusipowapea matibabu ya kutosha, tusipowasaidia kujiinua, Kenya haiwezi move to the next level mahali tunataka.
Naam.
Yeah.
Sikulu, kwa niaba ya wazazi, kwa sababu hata nimesikia pale Turkana wengi wakilalamikia umri wa walio katika gredi ya 10, na hata wakati ambapo tuki transition kutoka 844 kuingia CBE, kulikuwa pia na gumzo kuhusiana na umri. Je, watoto hawa wawekwe katika himaya ipi? Ni katika himaya ya shule za msingi au ni katika himaya ya shule za sekondari? Kwa hivyo swala hili la umri, kwa mtazamo wako kama mzazi, unadhani linastahili kuangaliwa vipi? Kwa mfano Endarasha, wakati ambapo kulitokea tukio lile la moto, waliofariki pale wengi walikuwa ni watoto wa umri wa miaka midogo sana. Vilevile tukiangalia katika matukio ambayo yanatokea shuleni, wakati mwingine ni watoto walio na umri wa miaka midogo sana. Je, pana haja ya kupunguza umri wa miaka ya watoto ambao wanajiunga na shule haswa za bweni? Kwa mfano, iwapo mtoto ako katika shule ya bweni, tunaangalia ana umri wa miaka mingapi?
Asante sana Andrine. Swala la umri lilitokea wakati ambapo kulikuwa na mazungumzo juu ya watoto wa gredi ya 6 au 7, gredi ya 7 kwenda sekondari. Na wakati huo katika muundo msingi wa CBE, mtaala mpya, ilikuwa imepangwa ya kwamba watoto wanapofika gredi ya 7 waingie sehemu inayoitwa junior secondary wakati huo. Lakini wakiwa katika miaka hiyo ikawa kwamba wazazi walikuwa na hofu ya kwamba hawa watoto ni wachanga mno kwenda katika shule ya sekondari, kwa sababu walikuwa na watoto wa grade 7, grade 8 na grade 9. Kwa hivyo sasa hiyo ika change, ndio sababu wakati huu hatuna junior secondary. Ikawa kwamba junior school ikabakia kwenye primary. Kwa hivyo grade 10 ni watoto wakubwa, kwa hivyo sioni kama swala la umri ni la muhimu hapa, kwa sababu grade 10 ni sawa na form 2 wa zamani. Kwa hivyo nafikiri grade 10 ametosha kuwa katika sekondari.
Naam.
Lakini swali ambalo umeuliza ni kwamba Ikiwa kuna haja ya kutathmini na kutumia labda fact ama nini kudecide ni umri upi watoto wataweza kwenda. Nafikiri jambo la muhimu ni kuelewa kwamba katika mtaala huu wa CBC ni tofauti na mtaala ambao tumekuwa nao wa 844 in the sense that huu mtaala katika Kiingereza tungependa kusema unazingatia one continuum of education. Yani it's age based. Huyu mtoto akiwa miaka fulani ako grade 1 mpaka 3 inaitwa lower, alafu akiwa age fulani aende grade 4 hadi 6 iitwe upper, alafu akiwa age fulani aende 7 hadi 8 iitwe junior, alafu akifika 10 umri fulani aende 10 hadi 12 iitwe senior. Kwa hivyo hatuna secondary wala primary, yani hakuna lower level, it's one continuous thing that is according to the age of the child. So in terms of boarding, kumbuka ya kwamba policy mpya inasema kwamba boarding should be a choice you make. Sio lazima mtoto aende boarding. Kwa hivyo it should be a choice you make, and the boarding school is as a result of lack of an alternative of parenting properly while learning. So that's what ningependa kusema, lakini pia ningependa kurudia kidogo jambo ambalo mwenzangu alikuwa swali ambalo ulikuwa umeuliza kwamba what are the things that should be in place. Hii Kiswahili inanichanganya. What are the things that should be in place? So I think kwanza wacha tu niseme kwa Kiingereza ndio nijieleze vizuri, kama vile daktari alisema, framework tayari ipo na tumeratify international framework. Kwa hivyo the second thing after framework, policy, serikali nayo ilifanya policy. Kuna ile school safety policy na kuna school health policy ambayo tayari ishafanywa. Kwa hivyo serikali pale wamesha perform kwa policy, wame cascade framework ikakuwa policy. Sasa pale shule, jambo ambalo daktari amesema la muhimu ni kwamba wale wadau shuleni sasa wahamasishwe na wakuwe empowered, wakiwa ni PA, board pamoja na walimu. Sasa wahamasishwe na wapewe awareness, wakuwe empowered. That is missing about this framework and this policy. So after wamekuwa empowered, then kila institution iwe sasa na strategy ambayo it is missing now. Sa ikiwa na strategy, sasa hiyo strategy ndio itakuwa na processes, assessment, processes, actions and financing.
Okay. Asante sana. Lakini kuna hili swali ambalo nataka kusikia kutoka kwako as a representative wa wazazi.
Okay.
Kweli ni hiari kwa mzazi kumpeleka mtoto katika shule ya bweni. Labda wakati mwingine hata si hiari, ni kwa sababu ya circumstances, kwa sababu labda yuko na shughuli nyingi za kazi. Lakini nauliza, je, unadhani pana haja ya kuwa na, sijui niite nini, like a recommended age limit ambapo mtoto akiwa na umri fulani tafadhali asiingie katika shule ya bweni kwa sababu ya vitu ambavyo huenda vikatendeka akiwa pale?
Mimi nadhani pana haja, manake tukiangalia sasa kama kisaikolojia, mimi mwenyewe nimesomea somo la ualimu, mimi ni mwalimu, kwa hivyo nilifunzwa kisaikolojia, kuna umri ambao mtoto anahitaji mzazi zaidi.
Ehe.
Kwa hivyo mimi ningependa kurecommend ya kwamba mtoto akiwa umri ambapo anahitaji mzazi, kwa mfano umri kama wa miaka ya chini kama ya grade tuseme 1 mpaka 3, huyo mtoto the biggest need ako nayo ni need ya socialization.
Okay.
Unaona? Kwa hivyo the key social element pale ni mzazi. Ukimpeleka sasa katika shule ya bweni, umemnyima key element ya socialization. Aya, grade 4 hadi grade 5, the key growth stage yake ni interaction. Sasa the key interactor bado ni mzazi, lakini anatakana akuwe mzazi ndio framework, alafu ana interact na watoto wenzake na pia na mwalimu, alafu anarudi kwa mzazi kama framework. Lakini after grade 7 hata mtoto akienda boarding inawezekana, kwa sababu pale yule mtoto ako katika stage ambayo the key thing ni cognitive Comprehension, analysis ni brain function.
Ni sawa.
So kwa sababu ni brain function, anaweza cooperate slightly away from parents for some time.
Okay.
Kwa hivyo tuna recommend kama wazazi kwamba wasipeleke watoto mapema sana. Yeah.
Asante sana kwa hilo. Mtazamaji, naona muda wetu kidogo unatukimbiza, lakini niangazie baadhi tu ya jumbe ambazo tunazidi kuzipokea kwenye mtandao wa Facebook. David Kamau anasema school administrations should take the biggest responsibility because students spend more of their time there. Anajibu swali letu ambapo tunauliza ni nani haswa wa kujukumika wakati ambapo mtoto yuko shuleni na anapatwa na matatizo ya kiafya au mengine. Esther Wanjiku anasema the government must enforce strict safety policies in all schools. John Otieno anasema parents also have a role to play by monitoring the conditions of the schools their children attend. Grace Naliaka anasema teachers are with students every day, so they must always be vigilant about their safety. Agnes Achieng anasema student safety should be shared responsibly between schools, parents and the government. Kwa hivyo mtazamaji, unavyoona ni kwamba maoni ni kama yale yale tu. Tuingie kwenye mtandao wetu wa Twitter. Kwenye mtandao wetu wa Twitter, Civic Voice KE anasema school management. Aha, huyu ni Education Watch KE anasema primary responsibility lies with social administration. Aha, asante sana kwa mchango wako. Mama KE254 anasema serikali iweke inspections za mara kwa mara. Aha, nadhani hilo tayari Sikulu hapa alitaja. Youth Voice KE anasema accountability ianze kwa principals. Nipate mwingine mmoja wa mwisho pale Twitter. Sauti ya Jamii anasema safety is a shared responsibility, not a blame game. Aha, asante sana kwa mchango wako mtazamaji. Sasa nipate kauli za mwisho mwisho kabisa kwa dakika moja moja. Nitaanza nawe daktari kumalizia mjadala. Pole sana.
Asante. Lakini mjadala umekuwa mzuri na ule ujumbe tumeupata pale ni muhimu sana, kwamba usalama wa watoto wetu wakiwa shule si jukumu la mtu mmoja, ni jukumu la washikadau wote, kuanzia mzazi, walimu, wasimamizi wa shule, serikali na hata hawa watoto, kwa sababu sisi kama Child Fund tulianzisha school safety clubs kwa mashule.
Bila shaka.
Zile shule ambazo ziko na school safety clubs ziko tofauti na shule ambazo hazina, kwa sababu wana platform ya kuweza kuzungumza usalama wao na kuwaeleza walimu wao, na walimu nao wanajumuisha na wanapeleka ripoti nyumbani, na hiyo ni kuhakikisha kwamba tuwe na mifumo ya kujumlisha kila mtu katika jambo hili.
Naam, asante sana daktari. Masi, kauli yako ya mwisho kwa dakika moja.
Well, mjadala umekuwa mzuri na ni vizuri sana tunazungumza kama Wakenya kwa mambo ambayo inatuhusu sisi wote. Na mtoto mmoja akifa shuleni ni kitu kikubwa sana, kinapaswa kuchukuliwa kama kitu kikubwa na watu wawajibike. Kwa sababu jukumu ya mzazi ni kumleta mtoto na kumwezesha kufika shuleni.
Naam.
Lakini anapomkabidhi mtoto wake kwa walimu, kwa shule, shule inachukua jukumu ya kumake sure ule mtoto alipo mahali pale anapata usalama wa kutosha na mzazi anajulishwa.
Naam.
So haiwezi kuwa iko na mambo mbili tatu. Na pia mwalimu amesema daktari amesema kuhusu safety clubs. Kuna watoto wengi wanajua haki zao. Hii generation iko shuleni saizi inajua haki zao. Kuna shirika zimeleta children rights clubs, kuna parents associations forum, kuna girls and boys forums. Kila mahali kuna vitu watu wengi wamefanya. Kwa hivyo watoto wanaelewa, kila mtu anaelewa. Mtoto akikwambia kitu, akisema nasikia vibaya, muamini. Usiwe ukakuwa daktari wa macho.
Asante.
Yeah.
Sikulu?
Asante. Kwanza pole sana kwa wale ambao wamepoteza watoto wao. Naomba Mungu awape nguvu. Pili, vyama vya wazazi shuleni, tafadhali tuwajibike na tuchukue nafasi yetu, tufanye jinsi ambavyo policies ambazo zimewekwa zimetupa nafasi ya kufanya. Na la mwisho, sisi kama vyama vya wazazi tunaomba ya kwamba wale washikadau ambao wako na nia sawa sawia na sisi wajitokeze ili pamoja tuweze kufanya mikakati maalum ya kuweza kuincrease safety katika mashule, haswa Tusaidie, tufanye kazi pamoja ili tuweze kuempower au ku create more awareness kwa wazazi kwa kutumia vyama vya wazazi pale shuleni as a platform.
Asante sana George Sikulu, ni afisa mkuu mtendaji chama cha wazazi nchini. Shukran sana Mercy Gichengi, ni mwanachama Elimu Bora Working Group. Asante sana Daktari Isa Kipera, mkurugenzi shirika la Child Fund Kenya. Na shukran kwako mtazamaji kwa kufuatilia kipindi na hali kadhalika kwa mchango wako ambao ni wa maana sana. Muda ungeturuhusu hata zaidi, ningezidi tu kupakua maoni yako, lakini kwa sasa namuona mwanahabari mwenza Paul Kirobi amejaajaa studioni tayari kwa taarifa zetu za saa 7 mchana. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, ninakomea hapo kwa sasa. Tupatane tena Mola akiridhia. Kwa heri kwa sasa.
Asante.